Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin alqail alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji, nichukue fursa hii adhim kwanza kukusalimuni kwa maamkizi ya Kiislamu, maamkizi yenye baraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupo na hija, na hija tunaizungumza hija kama mwongozo, kama nguzo ya Kiislamu, kama kitu ambacho ni adhimu kweli kweli, kitu ambacho kwamba kina mazingatio mengi sana ndani yake. Kwa hiyo tunazungumza hija katika sura namna hiyo, na kubwa zaidi, pamoja na yote, pamoja na kufahamu mazingatio ya hija, ni swala zima la kwanza kuifahamu ile hija yenyewe katika matendo yake ya hija. Yataanzia hapo, yatakwenda hapo, yatakwenda hapo, katika sura ambayo inamsaidia mwanadamu Muislamu kuijua ile hija yenyewe iko namna gani. Hili ni swala ambalo mashekhe mbele yetu hapa watakuwa wanatuelezea ile hija yenyewe sasa, na kama ni hija, bila shaka lazima tuanzie pale ambapo ile nia ya hija yenyewe ama nia inayoanza ili kwenda kuhiji inapoanzia pale, ni sehemu muhimu kweli ya kuzungumza, pamoja na yanayofuatia baada ya hapo, katika muda huu ambao tunao na tukitaraji kheri na baraka nyingi sana kutoka kwa Allah na taufiki kutoka kwa Allah, ili mradi Muislamu atoke na mwanadamu atoke, ili aweze kuona kwamba hija kweli, hija msaada wake ni mkubwa, na hija ndiyo hiyo na inafanyika namna hiyo. Kwa hiyo tuanze na shekhe wangu Sheikh Taha Suleiman Bane, mzee wetu mkongwe yuko hapa, atatuambia zile ashairi al-kubra kama wanavyosema. Na yani hapa tunaiangalia hija kama nguzo. Hasa kuna zile alama zenyewe, mambo yenyewe yale, na mambo hayo tunaanza, kuna ihram, kuna tawafu, sa'i. Kwa hiyo Sheikh inshallah anaweza akaanza chochote katika hapo ili watu falau sasa kama ni darasa la kuweza kufundisha watu kwamba hiyo ni hivyo. Sheikh, karibu anzia kwenye ihram, tawafu, utakapojaliwa kufika inshallah kadiri ya muda wetu.
Asante sana, asante sana. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alqail fi muhkami tanzilih inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lilalamin fihi ayatun bayinat maqamu Ibrahim waman dakhalahu kana aminan walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Ndugu watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya niliyosoma zinaashiria wazi kwamba tukio ambalo tunalizungumza ni tukio kubwa, tukio la lazima, tukio ambalo ni moja katika nguzo za Uislamu. Allah kwa msisitizo mkubwa amesema inna awwala baitin, hakika nyumba ya kwanza kabisa, ala al-itlaq, kwa kuachia maelezo bila ya kuyafungafunga, nyumba ya kwanza kabisa Wudhia linnas, iliyowekwa pale ikajengwa kwa ajili ya watu kufanya ibada, kumtakasa Mwenyezi Mungu, kupambana na ushirikina. Lalladhi bibakkata mubaraka, ni ile iliyo kwenye ardhi ya Makka, Baka iliyobarikiwa. Wa hudan lilalamin, na ni kielelezo cha uongofu kwa walimwengu wote. Hakusema wahudan lilmuminin, hakutaka kusema wahudan lilmuslimin, hakutaka kusema wahudan lilmuttaqin, wahudan lilalamin. Na alam ma siwa Allahu azza wa jalla, asiyekuwa Allah. Kwa hivyo walimwengu wote ni chanzo na chimbuko cha uongofu pale. Akaenda akasema fi ayatun bayinat, ziko ishara za waziwazi za kumjua Mwenyezi Mungu, mapenzi yake, mahaba yake kwa waja wake. Mahali tunapotaka kufika, ambapo jana Sheikh Ibrahim aliashiria katika matumizi ya Waarabu hawapendi kuanza na maneno ya kasra kama vile lillahi likadha likadha. Aliposema wahudan lilalamin fi ayatin bayinat maqamu Ibrahim, akasema waman dakhalahu kana aminan, na yeyote atakayeingia anakuwa katika amani. Tuliashiria katika vipindi vilivyotangulia, utajua kama kweli amani, we unaenda huna kaka wala mjomba, lakini unakata mitaa unaoitaka Makka al-Mukarrama, Madinatul Munawwara, hakuna bughdha itakayekugusa, kama vile uko kwenu, na unaweza kusema pengine zaidi ya hapo. Tatizo nini au siri iko wapi? Kwenye amani ya kweli ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amerakiz pale, ameikita pale Makka al-Mukarrama. Tunaenda tunafikia mahala wa hudan lilalamin, kisha akasema walillahi ala nnasi hijjul bait, na Allah kwa ajili yake yeye Allah amewajibisha jambo kwa watu. Hakutaka pia kusema kwa waumini, ingawa ndio walengwa. Hakutaka kusema pia Waislamu ambao ndio walengwa. Anasema jambo gani hilo alilowajibisha kwa watu na lifanyike kwa ajili yake yeye peke yake? Hijjul bait ni kuhiji katika ile nyumba. Na kuhiji kama tulivyoashiria jana, maana yake mtu ni kufunga safari akakusudia mguu mosi, mguu pili, mpaka akafika Makka al-Mukarrama akiwa na nia maksudi ya kufanya hiyo ibada, nia hiyo ambayo jana ilitajwa na Sheikh Ibrahim kwa maana ihram. Kwa hivyo ile hija yenyewe, kile kifurushi chenyewe cha hija kinajumuisha matendo yanayopaswa kutendwa. Yapo ambayo tunayaita nguzo, ambayo hayo lazima utende, na hata ukiacha kutenda hakuna kinachoweza kukava kikaziba badala yake, tunayaita nguzo. Na kuna matendo mengine ni lazima yatendwe, lakini ikitokea sababu za kuyaacha unaweza ukaziba kwa kufanya tendo jingine utaloelekezwa na sheria. Na kuna matendo ya sunna unajizolea thawabu tu ambayo hayana ulazima ule wa kwanza wa nguzo, wala hawayana ulazima wa mambo ya wajibat. Haya yote yanafanywa kwenye ibada inaitwa hija. Sasa ukiangalia kwa ule ujumla wake, mashekhe watakuja kuchanganua, lakini tuna matendo mama ambayo ni nguzo: kutia nia, kwenye lugha ya hija tunaita kuhirimia; kuizunguka Alkaaba mara saba kwa utaratibu maalum, kwenye ibada ya hija tunaita kutufu; kwenda mwendo wa jogging maalum na kwa utaratibu wa maalum, kwenye lugha ya hija tunaita sa'i. Kuna tendo la kunyoa nywele au kupunguza, lakini kuna tendo jingine la kusimama Arafa. Na tunaposema kusimama Arafa, tuna maana ya kuwepo viwanja vya Arafa. Hatukusudii kusimama ni ile kustand up ukawa wima, hapana. Kusimama Arafa ni huyo haji katika siku maalum, tarehe maalum, na uhakika wake ni kwamba mwezi 9 mfungo 3 anasimama kwenye viwanja vya Arafa, kwa maana anakuwepo katika viwanja vya Arafa.
tokea wakati majira adhuhuri mpaka linazama jua, na kwa aliochelewa muda utakuwa uko rafiki kwake mpaka alfajiri. Matendo haya yakiandamana na ya wajibu mengine ya kulala Mina, ya kupiga mawe, sijui kulala Muzdalifa na mfano wake, matendo haya yakifanywa ndiyo hija. Sasa tukirudi kwenye ule ulazima wake, hii ni moja katika nguzo ya Uislamu. Kwenye hadithi ambayo ipokea Ibn Umar radhiallahu anhuma, ni kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja mihimili mikuu ya Uislamu kwenye hadithi maarufu bunia alislamu ala khams, ametaja aliyoyataja ikiwemo wa haj albayt. Na ulazima mwingine wa kuwa ni nguzo umejitokeza kwenye ile aya, amewajibisha Mwenyezi Mungu kuhiji katika nyumba yake. Lakini pia unakuja ulazima mahala pengine wa atimu lhajja wal umrata lillah. Kwa hiyo ibada hii kwa kweli imebeba vitu vingi kwa wakati mmoja, lakini itoshe kwamba hii ni nguzo inafanywa kwa ajili ya Allah. Mtu anataraji kupata radhi za Allah na thawabu kutoka kwa Allah, ikiwa ni kielelezo cha kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yako mengi ambayo inapaswa kusemwa, lakini inshallah naacha fursa kwa wenzangu ili baadaye tutaendelea na kusema yanayohusu ibada hii ya hija.
Jambo zuri sana shekhe wangu, umefanya vizuri. Tayari nadhani wasikilizaji wetu sasa mnaona, watazamaji mnaona kwamba hapa hija inazungumzwa na inaelezwa kwa ufasaha kwamba kama ni nguzo, na kwa ushahidi wa aya nyingi sana ambazo zimesomwa kuonyesha kwamba hii haji ni nguzo, na ni nguzo ni kitu ambacho kwamba hakuna namna nyingine yoyote ile. Nguzo ni nguzo, na nguzo kawaida yake huwa hakuna namna yote, lazima itimizwe. Kwa hiyo nguzo ya hija lazima itimizwe kwa masharti yale ambayo yameelezwa na Uislamu. Na baada ya kuwa nguzo kama ni nguzo, na Sheikh amezungumza hilo vile vile, sasa inakuja wakati wa yale matendo yenyewe, ambayo tena matendo yenyewe katika umri wa Muislamu ametakiwa afanye mara moja tu katika umri wake, inakuwa tayari ile nguzo kaisha simamisha mara moja tu katika umri wake. Lakini sasa yale matendo yenyewe ambayo yanayokwenda matendo, naye mna nguzo sasa, yaani mambo ambayo ndio yatakayotengeneza ile hija yatakuwa mna nguzo. Na nadhani sasa tunapoingia huko tupate mapumziko kidogo mafupi, tupumzike kidogo, lakini tusiwe mbali sana na runinga zenu, kwa sababu inshallah muda mfupi tutaendelea na kuanza kuzieleza vizuri na yale ambayo yanayofuatia. Naam, tumesema kwamba ndugu zangu watazamaji kwamba hii hija kama nguzo na yenyewe wakati wa kuiendea yale matendo yake yale ili ikakamilike, kuna vitu ambavyo ni nguzo na kuna vitu ambavyo kwamba ni wajibu. Ukisema nguzo katika hija, nguzo na wajibu, kuna tofauti mkubwa sana kulingana na yale yatokanayo na kuitekeleza nguzo. Maana yake ni lazima kitu ambacho ni nguzo hicho ni lazima ukifanye, lakini labda kuna wajibu, ndio kuna huo wajibu ambao wanazuoni wanaangalia katika wajibu huo. Sasa labda haukutekeleza vipi, utapigwa faini, utafanywa hivi. Haya ni masala mengine ambayo nayo yanaelezwa. Sasa hapa tutatoa fursa vile vile kwa shekhe wetu Shekhe Ibrahim Ghulam, ataendelea kidogo kuzieleza hizi nguzo. Maana shekhe amezungumza ile ihram, amezungumza ile tawaf, na akaenda kuzungumzia habari za alwuqufu bil Arafa, katika masala vile vitu ambavyo ndivyo nguzo vyenyewe. Kwa hiyo Sheikh Ibrahim tutamuomba na vile vile kama kuna ambacho cha kukizungumza hapo atakuelezeni yazungumze, halafu moja kwa moja itabidi aingie katika yale maana ya tauhidi, maana ya tauhidi na ile atajarrudu mina dunia. Ninaposema tajarrudu mina dunia ni mtu sasa kujitenga, ile maana ya kumpwekesha Allah na kujitenga na dunia.
Somo ambalo linapatikana ndani ya haya matendo tumesema ambayo ni nguzo, na matendo haya ambayo na kuna wajibu humo na kuna mambo ambayo kuna mambo ya sunna na kadhalika, kwa ujumla wake ndio anatengeneza hija. Sasa haya mambo ukiangalia yote vile vile kuna maana ya kumpwekesha Allah, hapo ndio tauhidi, na kuna maana au na kuna funzo kubwa sana la kujiepusha na hii dunia ambayo ni somo tunalopewa, kwa sababu dunia si yetu, hii ni yetu kwa muda maalum, kwetu ni huko tutakokaa akhira, lakini lazima ujiepushe na kitu ambacho kwamba si chako ili ukapate chako katika sura iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo Sheikh Ibrahim, wakati unazungumza habari za zile nguzo na kadhalika baadhi, halafu utaingia katika ile maana nzima ya tauhidi na maana nzima udhana nzima ya atajarrud, watu kujikinga na kuwa mbali na hii dunia ndani ya hija.
Ndugu zangu watazamaji, hakika tunazungumzia maudhui muhimu sana, kwa sababu tunazungumzia kitu ambacho ni nguzo, na kama ambavyo ameeleza shekhi wangu Shekhe Taha kwamba hii ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, na akatoa maelezo ya dalili za kuonesha kwamba hii ni nguzo kutoka kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile kutoka kwenye sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na linakuja kutilia mkazo kuonesha kwamba hili ni nguzo katika nguzo ya Uislamu, kwamba kuna kitu katika sheria kinaitwa ijmaa, na hii ni dalili ya nguvu zaidi yanapofika masuala ambayo kwamba wanawazuoni wakasema kwamba wote wanakubaliana kwamba hii ni nguzo. Kinapofika kitu, kwa mfano tunapozungumzia hija wanawazuoni wanaliangalia suala la kasr au tahal au halq, kupunguza au kukata, kunyoa nywele au kupunguza nywele. Wanaliangalia, wako wanaoliona kwamba ni nguzo, wako wanaoliangalia kwamba ni wajibu. Na vizuri hapa vile vile tugusie kwenye hizi mustalahati za kwenye hija, katika baadhi ya madhahibi ni mustalahati hasa, mustalah hasa. Kwa hiyo wale ambao hasa vijana, wale vijana wetu ambao tunasoma fiqhi, kuna vitu hivi lazima tuvizingatie. Kuna baadhi ya madhahibu ya kisheria ya Kiislamu siku zote wanatofautisha kati ya fardhi au rukni na wajibu, na hawa ni mashuhuri katika madhhabu ya Imamu Abi Hanifa. Lakini kuna watu ambao kwamba hawabadili, wao wanaangalia kwamba fardhi na wajibu ni kitu hichi kimoja, na hawa ni madhhabu ya Shafia, isipokuwa tu kwenye ibada ya hija. Katika madhhabu ya Imamu Ahmad bin Hanbal, wao wana pamoja na hija na baadhi ya ibada kama vile sala, hutumia musalaha wa fardhi na nini na wajibu akitofautisha. Kwa hiyo kuna vijana wengi ambao baadhi wakati huwa wanasoma fiqhi wakasoma mustalahati hizi bila kuzingatia, wanakuja kusoma kwamba katika fiqh Shafii wanasema kwamba takbirati za tanakulati katika sala kwamba ni sunna, huku anakuja kuona kwamba ni nini, ni wajibu. Wajibu huo ni wa kutofautisha kati ya wajibu na nini na nguzo. Ni vitu hichi ambacho kwamba kina. Sasa tunapokuja kuzungumzia kuhusiana na nguzo, tumesema kwamba nguzo ya kwanza kama Sheikh alivyoeleza kwamba ni ihram au nia ya kuingia katika nini, katika hija. Wajibu takriban wajibu wa kwanza wanaozungumza wanazuoni wanazungumzia kwamba ni ihram katika nini, miqat. Katika hija kuna maeneo maalumu ambayo yameandaliwa kwa kuizunguka sura ya ulimwengu, kwamba kila anayetokea katika eneo fulani, basi akifika maeneo fulani hapo lazima sasa wewe uwe ni mwenye kuhirimia. Unaweza kuhirimia tokea nyumbani kwako, hakuna tatizo lolote, uingia katika ibada na ukahirimia ukaanza, lakini unatakikana kwamba usije ukapita kwenye miqat, maeneo haya ambayo yamewekwa maalumu, isipokuwa uwe umefanya nini, umehirimia. Sasa hili suala la kuhirimia kwenye miqat wanatuambia kwamba ni wajibu. Kuhirimia kwenyewe ni nguzo, ni nguzo ya hija, lakini kuhirimia kwenye miqat ni wajibu katika wajibu wa nini, katika wajibu wa ibada ya hija. Sasa hili ni vitu ambavyo kwamba kuzingatia. Kwa hiyo wanapokuja kuzungumzia rukun, maana yake haiwezekani kwamba iachwe.
Lazima ifanye nini? Itekelezwe. Tunapokuja kuzungumzia wajibati, wajibu unaweza mtu akauacha, akiuacha anapunguza thawabu zake, lakini kuna adhabu ambayo anatakiwa, kafara ambayo anatakiwa kufanya nini? Kuifanya pale anapoacha nini? Wajibu. Lakini nguzo huwa hakuna kitu kinachoiziba nguzo. Sasa nguzo yetu ya kwanza ni hii kuhirimia. Halafu sasa kwenye kuhirimia hapa tunajifunza baadhi ya yale mambo ambayo shekhe ametaka tuyagusie, nayo ni swala zima kwanza la tauhid, kwamba unapohirimia unamuitikia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wewe Allah, mimi nimekuja kuitikia wito wako, natekeleza ibada yako tukufu ya nini? Ya ibada hii ya hija. Hili ni kwenye upande wa nini? Upande wa tauhid. Na tunazungumza siku zote kwamba mara baada ya tamko hilo labbaik Allahumma hajj au umra, halafu hapo hapo unaanza tena nini? Talbia, ambayo inasema kwamba labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Tunafunza la sharika laka, hauna mshirika ewe Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maeneo ya nini? Ya tauhidi. Lakini wakati huu wa kuhirimia anatakikana mtu atajarrad, ajivue na baadhi ya mambo ambayo kiasili ni mapambo ya kidunia. Mambo haya ya kwanza kabisa ni nguo kwa mwanamume alizozivaa. Anatakikana kwamba azivue nguo hizi na asivae isipokuwa tumesema kwamba msuli pamoja na nini? Na rubega. Msuli na rubega. Na msuli wenyewe sio ule msuli tumesema kwamba unaoshonwa, ni msuli ule wa kufunguka ambao unaufunga. Halafu tena sasa inavyotakikana ni kupendeza kwamba ni msuli ambao unafanana na muundo ule wa sanda mweupe ambao utafanya nini? Utakuwa umefanya nini? Umeuvaa. Na wakati huo huo unatakikana uachane na kitu chochote kile kama mwanamme ambacho kimeshoniwa cha kuvika. Hichi chote unatakiwa ufanye nini? Si hivyo tu, kuweka mbali na dunia, unatakikana mtu wakati huu usije tena baada ya kuwa umehirimia labda kupaka manukato, kuchana nywele ambazo kutaweza kupelekea kuporomoka kwa baadhi ya nywele, kukata kucha. Yani wewe sasa hivi unakuwa ni mtu ambaye kwamba hata unapokwenda kukoga pale unaoga, basi ukioga unatakikana kwamba usije ukatumia sabuni ambayo itabakisha nini? Itabakisha manukato. Yote haya ni namna ambapo kwamba ya kukufanya kwamba wewe uelewe kwamba hii dunia sio ambayo hasa umeumbiwa kwa ajili yake. Umeumbiwa wewe kwa ajili ya dunia nyingine. Hii ni hatua tu katika hatua ya safari ya maandalizi ya kukufanya kwamba ujiandae vizuri, utafute kile ambacho utakwenda kuishi nacho kwenye maisha ya uhakika ya huko akhera. Hili ni eneo la kwanza. Kutoka hapa tunaelekea sasa kuingia katika mji wa Maka. Unapoingia ndani ya mji wa Maka, basi unatakiwa utambue kwamba mji huu ni mji ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameupa hadhi. Na huu ni utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akajalia kwamba katika kila vitu vinavyofanana, akajalia kwamba baadhi ya vitu kuvifanya ni bora kuliko vingine. Ni hikima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vitu vingi tu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna siku hizi tuna siku Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, lakini akaifanya kwamba Jumamosi, Ijumaa ni siku tukufu. Kuna miezi hii ni miezi yote 12, lakini kuna miezi minne ambayo ni nini? Ni mitukufu. Kuna mitume ambayo ameiteua Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini akateua baadhi ya mitume kuwa ni bora zaidi. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Hiyo ni hekima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo hivyo masiku, hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika hekima zake. Kwa hiyo hili eneo la Maka ni eneo ambalo limeitwa kwamba ni haramu, kama ambavyo tumeelezewa kwamba eneo lile la Shamu ni ardhi mubarak, ardhi ya Sham ni ardhi mubarak, lakini hii ni nini? Ni ardhi eneo hili la Maka lililoheshimiwa, lina heshima hasa, kwa sababu kama tulivyoelezwa na Sheikh kwamba hii ndiyo ardhi, ndiyo eneo la mwanzo kabisa ambalo liliwekwa nyumba ya kuabudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuletwa hapa viumbe, basi ikawa ndiyo eneo la kwanza kabisa lililoletwa kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarak, imewekwa katika hili.
Eneo hili. Kwa hiyo eneo hili ni eneo ambalo unapoingia sasa, unaingia ukijua kwamba unaingia katika eneo lenye heshima, lina hadhi maalumu, na ndio maana katika eneo hili sasa mtu anapaswa kuchunga hata miti iliyopo katika mji ule, wanyama waliopo katika maeneo haya. Tutakuja kuona katika baadhi ya maeneo mengine. Nafikiri kulingana na wakati tusimamie hapo. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe na atuafikishe sisi ambao tunazungumza na nyinyi ambao mnatusikiliza na kutuangalia. Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku ibada ya hija, ikiwa sio katika mwaka huu basi katika miaka ya karibuni biidhnihi Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Naam, bila shaka watazamaji wetu tumeona jinsi gani hatuna udhuru tena kwanza kuifahamu ile hija kwamba ni nguzo katika Uislamu, na vile vile hatuna udhuru tena wa kutofahamu kwamba ile hija wakati unapoingia kuna nguzo zake na kuna wajibu zake. Leo katika muda huu umepata wajibu ule ambao wa ihram, kule kuhirimia ni wajibu, na umepata ni nguzo, na umepata vile vile ule wajibu wa kuhirimia katika mipaka, na umepata ule wajibu wa kwenda kufanya tawafu na uwajibu wa kusimama Arafa na sai na kadhalika. Umeelezwa hivyo, unafahamu. Kwa hiyo tunataraji kabisa umepata kitu ambacho ni kizuri, lakini vile vile maana ya tauhidi ya kumpokesha Allah umeipata katika masala ya talbia ya kuitika, na vile vile maana ya kujiepusha na dunia umeipata katika hali ile ya mfano halisi wa kwamba ili uyaingie haya, basi maana yake ufanye nini? Maana kwanza uanze kutoa mavazi yako kama ni mfano halisia katika jambo hilo. Ndugu zangu, nadhani tuishie hapa na tujitayarishe na vipindi vingine vizuri vizuri vya haji. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.